Bwana mdogo.
Niambie kaka.
Salama bwana mdogo. Nakuona unaendeleza mwendelezo wako wa mawazo.
Hamna, nauguza mguu wangu hapa.
Ila season yako sijui inaisha wapi kwa sababu ni ndefu kama mwendelezo wa Chokoli. Maana Chokoli imepiga mpaka season ya 700 hivi lakini haijaisha.
Lakini kaka sikuelewi, naona umekuja na furaha, samaki wameisha mapema nini?
Bora samaki wangeisha mapema hivi kawaida tu. Yaani kilichonifurahisha leo zaidi ya samaki.
Aya, nipe mapya.
Unajuaga siku zote watu wanasema dua la kuku alimpatagi mwewe. Lakini hii imempata mwewe sasa la kwangu.
Sikuelewi mimi kaka.
Sikuelewi nyimbo ile, sikuelewi. Sikuelewi ya Afrika Magharibi huko.
Kaka mbona unazunguruka? Hebu niambie kuna nini?
Sasa kwa taarifa yako sasa, Zuchu kaolewa kimya kimya. Yaani ninavyokuambia hapa Zuchu ameolewa kimya kimya, ndio maana unaona na furaha tele.
Ah, kaka kuwa serious unasema?
Hapo ndo nimeanza mwanzo wa season, lakini inaenda kati sasa season. Kuwa Zuchu kaolewa kimya kimya, kaka yake kaamua kumuozesha.
Ah, hiyo haiwezekani hiyo.
Na kwa pia sasa mimi na
Kaka, hiyo haiwezekani. Yaani Zuchu hawezi.
nalamba mchanga huu.
Kaka, unachokiongea unamaanisha, lakini kaka
Zuchu. Haki ya Mungu, Zuchu kaolewa kimya kimya na kaka yake kamuozesha peke yake. Yaani malasi wana akili sana duniani. Na ndio maana zunguka mahospitali yote katika huu ulimwengu, huwezi ukamwona lasi kalazwa kwa mambo yawe. Ndio maana naamini mambo yawe dawa. Nimefurahi lasi wa watu yule. Mungu ambariki lasi yule. Sasa endeleza na movie la Chokoli. Nasikia anameremeta miguu kimya kimya hiyo. Anameremeta. Acha ujinga, achana, tafuta wanawake wengine.
Zuchu. Kaka sio kaka. Ah, Zuchu.
Wewe. Hebu tumia akili, umeelewa sijui? Mwenzako kashaolewa tayari na aliyemuoa nasikia ni mwanamuziki mkubwa tu wa zamani. Anaitwa Kaka Man. Aloimba kama noma na iwe noma leo sikubali mimi. Kama noma na iwe noma sikubali. Yule ndo kamuoa.
Kaka mimi nampenda Zuchu kaka.
We kelele wewe, nenda kalie kwa Khadija Kopa huko. Shenzi.
Mambo gani sasa? Eh? Mambo gani? Eh? Mambo gani unafanya sasa? Sasa mimi na faida gani? Hivi inaniingia akilini mimi? Eh? Au wewe inakuingia akilini mume wako? Eh? Wa ndoa na mali halali nimelipa kwa wazazi wako, anaingia ndani muda wa kupumzika, wewe unatoka. Hivi wewe una akili kweli wewe? Nakuuliza, una akili? Hivi unanichukuliaje chukuliaje? Unanionaje onaje? Nimelipa mali zaidi ya ng'ombe, nimelipa mali ni nyingi zaidi ya ng'ombe. Sijapenda na sipendi, nina shida zangu. Sijui umenielewa? Nina shida zangu. Sijui umenielewa? Nina shida zangu. Nina shida zangu. Nimekwambia nina shida zangu. Sipendi.
Migulubaja. We Migulubaja. Safari ya wapi yo chali yangu? Safari ya wapi Arifu? Safari ya wapi yo Migulubaja? We Migulubaja, safari ya wapi yo Arifu?
Brother, safari yangu leo kwako sio ya kinyonge kama unavyofikiria. Na sija kinyonge kabisa brother, hilo ukae ukielewa. Lakini brother, wewe ni mnafiki sana yani. Wewe mnafiki sana brother. Alafu brother, mimi nimekuwa nikikuvumilia kwa muda mrefu sana, umekuwa ukinipiga mimi.
Lakini hujawahi kuona hata siku moja ningeenda kushtaki kwenye vyombo vya sheria. Umefanya vitu kibao kwa ajili yangu, lakini hata siku moja hujawahi kuniona kufuata na lalamika, kwa sababu ulikuwa unaumiza mwili wangu, lakini leo umeumiza moyo wangu, umegusa moyo wangu ndani ya mtima wangu. Eh? Unafahamu jinsi gani mimi nampenda Zuchu, eh? Alafu Zuchu mimi ananipenda. Sisi tunapendana sana mimi na Zuchu. Lakini ulichokifanya sio fair brother, yaani umenikosea sana. Mimi nimeumia kweli kutoka moyoni yani.
Wewe unajisumbua chali yangu. Zuchu kaolewa. Kaolewa na huyo chali ana mawe. Huyo jamaa ana hiyo kibopa. Ana hiyo miela ya kutosha chali yangu. Ushachelewa chali yangu, tafuta hata manzi, tafuta hata demu pate manzi mdogo mdogo wewe.
Brother, ipo hivi. Furaha mwisho wake inakuwaga ni uchungu na maumivu makubwa sana. Ili chozi niliyokuwa nalo mimi na maumivu yaliyokuwa ndani ya moyo wangu, amini siku moja utapata mara sabini yake. Kwa sababu maumivu nayajua mimi, lakini kama ukijua Zuchu mimi ni wangu, alafu ni Zuchu.
Zuchu kaolewa sasa hivi anakula maisha, sio kama wewe ngulu wewe kitimoto wewe.
Ujue kitu kimoja, kila binadamu pua yake imeangalia chini. Kwa hiyo hakuna atakayeishi milele. Mimi hata wewe nakutabiria wewe utaenda chini tu. Na hakuna
Alafu chali yangu usiniletee mawenge chali yangu, nitategua mguu mwingine chali yangu. Nitategua mguu mwingine. Acha kuletea tantalila. Acha kuletea hizo peleche peleche.
sawa mtemi, lakini hii italipwa.
Kwani aje wewe umeshindwa kushoboka, unashoboka kwa sista yangu wewe. Leta hapa kijinga nini wewe, jiangalie na mkofi yako utafikiri ile diclose. Utafikiri huo msalaba mwekundu chale yangu. Hapo uletee mawenge uone.
Vipi wifi?
Sio salama, sio salama kabisa, kwa sababu mimi huyo alikuwa chaguo langu. Nimelazimishwa tu kuingia katika hii ndoa. Simpendi, sina mapenzi naye,
Wifi, mvumilie tu kakaangu.
siwezi, kwa sababu mimi nilikuwa na mwanaume wangu ambaye nilikuwa nampenda, ila tamaa tu za kakaangu ndio zimenifanya mimi nimekuwa hapa, ila kiukweli simpendi.
Wifi, kumbuka unajua mimi nakupenda.
Najua unanipenda, lakini huyo kakaako mimi simpendi tena, sina mapenzi naye.
Zuu! We! We! Ukisubutu kutoa mguu wako hapo nje ninakufyeka. Hivi unataka kutoroka nyumba? Unadhani hii nyumba unaitoroka kirahisi rahisi? Unamtoroka mumeo, unamtoroka baba watoto, unamtoroka husband. Ha? Sasa kwa taarifa yako, umeona hii nyumba, umeona hayo matofali, umeona hii miti, umeona hivyo vikapu au matairi, sio vimekaa bure, au ni inaitwa controduction. Ni taarifa zangu. Chochote kinachotaka kufanyika ambacho hakiendi sawa kwenye nyumba hii lazima wanipe taarifa. Sasa wewe unanitoroka mimi. Aha. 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 Ndani kapashe kipolo, kapashe kipolo, kapashe kipolo, nikute kimeiva na ni cha moto. Na shida zangu nataka kula, nina shida zangu. Unanitoroka mimi kila rahisi tu eti unanyata.
Unanyata na kuangalia unavonyata. Kila rahisi unatoroka kwangu kizembe. Mwadi panya watoroki, sometimes unawapenda wepo ndani tu. Unataka nini? Mambo gani haya? Hey! Bwashe! Bwasheme! Bwasheme!
We Chali.
Ala.
Ni aje papa mapesa?
Hey. Hamna haja ya papa mapesa wala papa mbongo. Shelina ngai motema ya kitoko. Anajua mwenyewe. Sikia nikwambie. Eh? Mimi nauliza sasa, maisha gani? Maisha gani? Sasa mimi najiuliza, nimeoa, nimeolewa, nimeoa, nimeolewa. Unakaa na mwanamke ndani, hakupi unyumba. Hakupi unyumba. Kwa nini? Eh? Nang'ang'ana, yeye anang'ang'ania. Mimi nang'ang'ana, yeye anang'ang'ania. Nang'ang'ana we, yeye anang'ang'ania. Eh? Anipi.
Sisteli. Anachosema huyu mwamba ni kweli hapo. Si unajua akatoa mahali yake huyo jamaa. Sababu analeta mapicha picha. Ina maana kule mimi nimepeleka picha mkaangaliane tu, si ndio? Alafu si unajua ulichopewa na Mungu kumnyima mtu ni dhambi. Eh? Boshe, hapa ni mahakamani. Na hukumu kesi hapa hapa, mwanasheria ndo mimi, polisi ndo mimi, soja ndo mimi. Eh? Kesi zote na zinini? Nazihukumu hapa hapa. Mimi na geto. Mimi na nini? Nina hiyo geto. Hapo geto sherehe. Hapo geto ni shangwe. Uende ukafanye mambo yako. Kamata mkono, ingia naye geto mkafanye madude yenu. Na ulinzi upo, mimi nakaa naangalia na dekelea pembeni.
Twende.
Lakini kaka, unajua upo sawa.
Pita hivi. Naita ujinga hapa chakula cha watu, mimi ndo ananionaje?
Niache, niache, nimesema niache, sikupendi, niache. Siwezi kufanya kitu chochote na wewe.
Wewe tulia wewe. Na naweka ulinzi. Kula maisha, hauje kushikia hiyo paja.
Bwasheme. Asante, asante.
Umeenjoy?
Ah, sana.
Baridi barafu. Baridi barafu. Choma kule. Choma kule, acha uchoyo wewe. Etaita uchoyo wa nini? Family life, baridi barafu. Baridi barafu. Haina kweli.